Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Stanslaus Haroun Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, sasa aulize swali lake.
Hospitali ya wilaya ya Maswa ina uwezo mkubwa wa kuhudumia wananchi wa mkoa wa Simiyu. Je, ni lini hospitali hiyo itapandishwa hadhi na kuwa hospitali ya rufaa? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na Naibu Waziri Selemani Jafo ataenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mbunge wa Maswa Mashariki, naomba sasa swali lake namba 443 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanslaus Haroun Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya wilaya ya Maswa inatoa huduma ya afya kwa wagonjwa wa wilaya ya Maswa na miundombinu yake haitoshelezi kuwa hospitali ya mkoa. Mkoa wa Simiyu umeandaa makubaliano, yani memorandum of understanding, ya kuifanya hospitali ya wilaya ya Bariadi kuwa hospitali ya wilaya ya rufaa ya kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu kwa muda ambapo inatarajiwa kuanza kutoa huduma zenye hadhi hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa muda mrefu mkoa umeshaanza kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa kwa kufuata vigezo vinavyostahili, ambapo hadi sasa jengo la kuhudumia wagonjwa wa nje yani OPD limeanza kujengwa. Katika mwaka wa fedha 2016 2017 zimetengwa shilingi bilioni 1.4 ili kuendelea na ujenzi huo.
Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na kwa kuwa mkoa wa Simiyu ni moja ya mikoa mipya, tuna tatizo kubwa sana la kutokuwa na hospitali ya mkoa ya rufaa. Na kwa vile Mheshimiwa Nyongo alikuwa ameomba kwamba hospitali ya Maswa ipewe hadhi hiyo ya kuwa hospitali ya rufaa, lakini mkoa wa Simiyu tuliamua kwamba Bariadi linafaa kuwa hospitali ya rufaa. Sasa kwa kuwa serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo, ni lini ujenzi huu wa kukamilisha hospitali ya rufaa kwa mkoa wa Simiyu na mikoa mingine mipya ikiwemo mikoa ya Songwe, mkoa wa Katavi, mkoa wa Geita pamoja na Simiyu yenyewe? Lini hii mikoa mipya itasaidiwa kupata hospitali za rufaa? Swala la pili, kwa kuwa katika wilaya mpya vile vile ndani ya mikoa hii mipya ikiwemo na wilaya ya Busega tuna tatizo la kutokuwa na hospitali za wilaya, na sisi katika wilaya ya Busega tumeiteua hospitali ya Mkula kwa mkataba wa miaka miwili kuwa hospitali teule iliweza kutoa huduma kwa wananchi wa wilaya ya Busega waweze kupata huduma za kiwilaya. Lini mchakato huu wa kiserikali utakamilika? Licha kwamba tumeshapeleka maombi wizarani, sasa ni muda mrefu, lakini hatujapata majibu. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Chegeni, mbunge wa Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kukiri wazi kwamba kwa mtazamo wako wa hospitali ya Bariadi ambayo pale sasa serikali mwaka huu tunajielekeza kupeleka 1.4 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya mkoa, manake ule ujenzi uendelee, manake ni mtazamo mzuri ambao na hata nyewe kule naona kwamba inastahili ile hospitali kuwa hospitali ya kanda. Kwa hiyo kikubwa zaidi naomba tutaendelea kuipa nguvu hii hospitali ya Bariadi. Lengo kubwa itakuwa hospitali inaweza kukacha ile kanda yote ya ukanda ule. Lakini swala zima la ujenzi wa hospitali ya mkoa, hii ni mpango mkakati wa serikali yetu ya awamu ya 5. Tunajua tuna mikoa mipya ambayo tumeanzisha kama ulivyosema, kuna Songwe na mikoa mingine. Lakini nini kinatakiwa kufanyika ni kwamba katika mwaka wa fedha, sababu huu ndio mwaka wa kwanza wa serikali ya awamu ya 5, imani yangu ni kwamba katika mwaka wa fedha tunaokuja nao mwakani, niwaombe sasa waheshimiwa wabunge kwa umoja wetu na katika vikao vyetu vile vya kisheria Vikao vyetu vya madiwani, hali kadhalika vikao vyetu vya RCC. Jambo hili liwe kipaumbele ili mradi mwisho wa siku na sisi ofisi ya TAMISEMI tutakuwa tunakusanya yale mikakati yote ya mikoa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za mikoa. Lakini na hili hatutosita, kwa sababu lengo letu kubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na hospitali yake ya mkoa, baadaye hapo tunakuwa na hospitali za kanda. Sababu leo katika swali la pili kwamba Busega hamna hospitali ya wilaya, ni kweli, na kwamba ninatumia hospitali ya Mkula kama ni hospitali teule, lakini bahati mbaya kibali bado hakijapatikana. Ngoja tutawasiliana na wenzetu wa Wizara ya Afya. Lengo kubwa ni kwamba tupate kibali, lakini hata hivyo mpango mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba kila wilaya inapata hospitali yake, hospitali ya serikali. Na tumeenda mbali zaidi, tunajielekeza sasa, kwa sababu wakati mwingine sehemu zingine coverage ya wilaya ndani yake kuna halmashauri kadhaa. Sasa tunasema kwamba ikiwezekana kila halmashauri sasa iwe na hospitali yake. Kwa hiyo huu ndio mpango wa serikali. Imani yangu kubwa ni kwamba tutaungana mpango wote kwa pamoja kusukuma juhudi za ukusanyaji wa kodi tupate fedha za kutosha. Mwisho wa siku maamuzi yetu ya ujenzi wa hospitali za wilaya na hospitali za mikoa zitaweza kufikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Chegeni, endelea na spidi ile, nadhani kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda tu kuongezea majibu ya nyongeza kuhusu swali la pili la kibali cha hospitali ya Mkula kuwa District Designated Hospital kwa ajili ya wilaya ya Busega. Tayari Mheshimiwa Raphael Chegeni, mbunge wa jimbo hilo, amewasilisha jambo hili wizarani kwetu na amenikabidhi barua zake mimi mwenyewe hapa bungeni juzi tu, hata siku tatu hazijapita, ili niweze kufuatilia swala hili. Ninamwahidi kwamba nitawakabidhi wataalam swala hili ili waweze kufika maeneo ya pale Mkula. Bahati nzuri ninapafahamu vizuri, wakafanye ukaguzi, wajiridhishe kama inakidhi vigezo na hatimaye Wizara ya Afya iweze kuipa kibali cha kuwa hospitali teule ya wilaya.
Mheshimiwa Juliana Shonza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kuniona kwa kuwa tatizo la Maswa linafanana kwa ukaribu kabisa na tatizo la wilaya ya Momba, kwa sababu wilaya ya Momba haina hospitali ya wilaya, na kipindi cha kampeni Mheshimiwa Rais alituahidi kutupatia majengo ya pale Chipaka kwamba atatumika kama hospitali ya wilaya. Je, nataka kujua ni serikali ina mpango gani wa kutupatia majengo yale ili yatumike kama hospitali ya wilaya ya Momba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Juliana Shonza, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Ni kweli Momba hatuna hospitali ya wilaya pale, na sio hospitali ya wilaya, hata zile infrastructure za wilaya yenyewe halmashauri hatujakaa vizuri pale Momba kwa sababu ni eneo jipya, na hili manake mkakati wetu ni kwamba kuweza kuimarisha, lakini kwa sababu kuna majengo tayari, kikubwa zaidi ni kwamba wataalamu watatakiwa kufika pale kufanya assessment ya yale majengo. Na bahati nzuri dada Juliana, naomba nikwambie Mheshimiwa Juliana, katika ziara yangu ambayo nitaanzia mkoa wa Iringa kuanzia takriban tarehe 17, vile vile nitafika na maeneo ya Momba. Nikifika Momba nitawaomba mnifikishe katika yale majengo. Lengo letu ni nini? Tubainishe jinsi gani wananchi wataweza kupata huduma hizi. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa juhudi kubwa unayofanya kwa ajili ya wananchi wa Momba na maeneo hapo.
Mheshimiwa Mashinda Ndaki.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa hospitali ya wilaya ya Maswa ina majengo mazuri yamekamilika, mojawapo ni jengo la upasuaji, lakini hakuna vifaa kwa ajili ya kazi hiyo ya upasuaji na wataalamu. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alifika hapo akaahidi kwamba vifaa vitakuja na wataalamu madaktari wawili wataletwa kwenye wilaya ya Maswa. Sasa serikali ina mpango gani wa kukamilisha ahadi hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mtani wangu Mheshimiwa Mashinda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, baba mwenye nyumba akisema manake hiyo hoja imeisha. Kama rais amekuja ameshatoa ahadi hiyo, Ndio maana nimesema jukumu kubwa ni kwa jinsi gani tutafanya katika utekelezaji. Lakini katika hili nini tutatoka kufanya? Kuangalia jinsi gani tutatumia fursa zote kwamba hospitali iweze kupata huduma. Lakini naomba niwaambie ndugu wa Tanzania kwa ujumla kwamba sasa hivi Wizara ya Afya tuna mradi mmoja mkubwa sana ambao sisi wa Tanzania tunashirikiana na wenzetu wa Uholanzi ambao karibu ni ya shilingi bilioni zisizopungua 44. Katika mradi huo kazi yake kubwa itakuwa kuweka vifaa tiba katika hospitali zetu za kanda na hospitali zetu za mikoa. Na kwa sababu Maswa kuna kipaumbele maalum, tutaangalia jinsi gani tutafanya eneo hili lipate vifaa tiba sambamba na kuweka kwamba wataalamu waweze kupatikana ili mradi wananchi wapate huduma za upasuaji katika hospitali ya Maswa.
Mheshimiwa Doto Biteko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kiu ya wananchi wa Maswa ya kupandishiwa hadhi hospitali yao, kiu hiyo hiyo iko kwa wananchi wa Bukombe, hasa wa kata ya Uyovu ambao kituo chao cha afya ni kikubwa sana na kinahudumia watu kutoka wilaya za Chato, Biharamulo pamoja na Bukombe, na kinahudumia watu wengi zaidi kuliko hata hospitali ya wilaya, kwa sababu chenyewe kinahudumia watu zaidi ya 82,000 wakati hospitali ya wilaya inahudumia watu 68,000 tu. Je, ninamuomba Mheshimiwa Naibu Waziri atusaidie wananchi wa Bukombe, atuambie tuna uwezo wa kupandisha hospitali yetu kituo cha afya cha Uyovu ili kiwe hospitali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Biteko, mbunge wa Bukombe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Biteko anafahamu tulikuwa pamoja pale Geita katika uzinduzi wa hospitali, kuweka vifaa katika hospitali ya Geita pale. Na mimi bahati nzuri nilipita katika eneo lake, ni jiografia kweli ina changamoto kubwa kwamba wananchi lazima wapate huduma. Lakini kituo hichi cha afya anachozungumzia ni kwamba anasema kinahudumia watu wengi. Nimuombe Mheshimiwa mbunge sasa, kwa uhodari wako ule ule wa kutetea wananchi wako katika swala zima la maliasili ambao unakusikia sana mara nyingi zaidi, na uhodari wako wa kutetea wananchi katika sekta ya afya, na nakumbuka kwamba ulileta malalamiko mpaka wataalamu wako walihamishwa katika eneo lako la jimbo lako, na ukasema madaktari wamehama. Sasa nikuombe sasa kupitia vile vikao vihusika vya mchakato wa upandishaji vituo vya afya kwa hospitali ya wilaya, kuanzia katika baraza madiwani, kwanza naanzia katika ODC, baraza madiwani, alafu mwisho wa siku naamini ikienda katika Wizara ya Afya ambao wao sasa kazi yao ni kwamba vigezo vikikidhi kwamba hospitali inapandishwa, nadhani hawatosita na muamini Mheshimiwa Kigwangalla na dadangu Ummy Mwalimu watakuwa tayari kuhakikisha kwamba waeneo watu wa Bukombe wanapata hospitali yao kwa mujibu wa vigezo vitavyokuwa vimefikiwa.